Naamini ni mzima tena buheri wa afya popote pale ambapo ulipo. Sport Lady Ray Kavishe, niko hapa basi kuweza kuhakikisha kwamba nakuletea habari zote kali kutokea ndani ya Dream Online TV. Nitambua uwepo wako wewe ambaye unaendelea kutusikiliza na kutufuatilia popote pale ambapo upo. Basi mimi nikwambie tu tunatambua uwepo wako kama ambavyo tunajua dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa, na dirisha hilo linafunguliwa lini? Basi linafunguliwa Agosti 1, mara baada tu ya ligi kuweza kumalizika linaenda kufunguliwa. Tumekwisha kusikia tetesi mbalimbali za usajili na Mwamnyeto Baraka Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union ni beki ambaye ametajwa sana na amegonga sana vichwa mbalimbali vya habari ambapo ametajwa kuweza kutua katika klabu ya Simba lakini pia klabu ya Yanga. Sasa Bakari beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto amekiri kwamba anapendezwa na aina ya uchezaji wa John Raphael Bocco wa Simba Sport Club, akisema ana kila kitu cha kuwa mshambuliaji kama walivyo mastaa wakubwa wa Ulaya. Alimchambua Bocco akisema ana uwezo wa kukaa na mpira, anajua kukaa nafasi yake, anajua kufunga na anatoa pasi kwa uharaka anapoona beki. Alisema tangu aanze kucheza mpira ndiye striker anayemkubali na kumvutia uchezaji wake na kukiri anasumbua mabeki bila wivu wala kupepesa macho. Bocco anafiti kwenye nafasi yake, bila shaka wanaocheza nafasi yake wanatamani kuwa kama yeye. Pia bodi yake ni ya mpira. Bocco ni mrefu, anaweza akafunga mabao ya kichwa na miguu. Hilo ndio mwiba wa mabeki kumsoma kwa haraka, kujua anaweza akaleta madhara gani, alisema Mwamnyeto ambaye hivi karibuni alikuwa anahusishwa na katika kutakiwa na Simba na Yanga. Alisema anaamini uwezo wa Bocco ni msaada katika timu ya Taifa Stars. Kwa hivyo kwa tafsiri ya haraka haraka hapa tunaweza tukatafsiri kwamba ni rahisi zaidi kwa Mwamnyeto kutua Simba kwa ajili anavutiwa na mtu fulani. Unajua mtu fulani akisha kuinspire basi inakuwa ni rahisi kuweza kufanya naye kazi na unatamani kuweza kufanya naye kazi. Kwa hivyo kwa upande wa John Bocco tunaweza kusema amemvuta Bakari Mwamnyeto kwa kuwa basi Mwamnyeto anamkubali kuliko mchezaji yeyote hapa Tanzania, na anasema ana uwezo kama mastrika wa Ulaya. Anapokuwa na mpira basi mabeki huwa wanapata sana kazi kuweza kumzuia mshambuliaji huyu John Raphael Bocco Adebayo, captain wa Simba Sport Club. In my side naweza kuungana pia na anachokisema Mwamnyeto kwa kuwa ni kweli John Bocco huwa hakosei. Ndio maana basi mnamuona amedumu muda mrefu hapo Simba Sport Club kutokea kule Azam. Tangia ameweza kutua Simba basi ni muda sana. Yani katika wachezaji wanaolipwa vizuri zaidi Simba, John Bocco yupo kwenye listi. Kwa hivyo tunaamini kwamba tunaona basi ni mchezaji ambaye ni muhimu sana anapokuwa katika klabu yake, lakini pia katika timu ya taifa. John Bocco ameonekana kuwa ni wa muhimu na Simba hawakubali kumpoteza, labda sijui wamuuze kwa kiwango gani. Kwa hivyo tunaona kabisa John Raphael Bocco Adebayo captain basi ni mchezaji muhimu ambaye anafanya tukumbuke pia msimu uliopita ilikuwa japokuwa hakuchukua kiatu lakini pia walikuwa na muunganiko wa mastrika watatu ambapo walifunga magoli ya kutosha, magoli zaidi ya 50 walipokutana John Raphael Bocco, Emmanuel Arnold Okwi pamoja na mwenyewe wakuitwa nani? Wakuitwa Meddie Kagere. Walifunga jumla magoli 53, Meddie Kagere akifunga 23, Bocco pamoja na Okwi wakifunga magoli 15 15, wakatimiza idadi ya magoli 53 wao peke yao. Waliweza kufunga magoli 53 msimu uliopita, bila kuacha yale magoli ya wengine wengine, magoli 7, magoli 8, magoli 5, magoli 2, yani ukiyajumuisha basi unapata lori la magoli. Ndio kitu ambacho basi tunaweza kinaendelea kutuaminisha kwamba John Raphael Bocco yuko vizuri. Sasa hivi msimu huu hapa hana magoli mengi kwa sababu John Bocco alichelewa kuanza ligi na wenzake. Ligi ilipoanza John Bocco alikuwa ni majeruhi, alikaa sana nje. Watu wameshacheza mechi takribani kama sikosei 9 hivi, ndipo John Bocco akaweza kurejea basi Uwanjani, ambapo aliporejea uwanjani basi bado hakuwa fiti kivile, kwa kuwa tunajua alikuwa ametenguka, hakuwa fiti kihivyo, lakini bado amerudi na bado ameendelea kucheka na nyavu kama kawaida yake. Kwa hivyo tunaweza kusema Johnbocco kweli ni halali kwa beki Mwamnyeto kutokea Coastal Union kuweza kumsifia. Wacha tusubiri Agosti ifike, ni kesho kutwa tu. Ikifika tutajua Mwamnyeto ni wapi ambapo ataelekea. Ni kweli atamfuata John Raphael Bocco ama ataenda kule kwa kina Niyonzima, kwa kina Morrison, hakuna anayejua. Hii hapa ni Dream Online TV, dropisha comment yako hapo niambie wewe unahisi kwamba Mwamnyeto anatua wapi. Tulipata kuona pia juzi katika kuchati chati huko kwenye makomenti aliweza kucomment picha ya Meddie Kagere, ambapo pia Haji Manara alishindwa kujizuia, na ukiangalia maongezi yao basi yanaonyesha kwamba Mwamnyeto anatua Simba muda wote. Wacha tusubiri usajili raha zinaenda kutokea, tunapata kutambua. Siku ya kesho kutwa kutakuwa kuna mechi ya Yanga itakuwa live na sisi Dream Online TV. Naitwa Sport Lady Ray Kavishe all the way from Dream Online TV. Dream Online TV tunakwambia we live we love.